Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Bwana mtazamaji, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia harakati zetu kama PTV Tanzania. Bila shaka unafahamu siku ya jana ama juzi ilikuwa ni siku ambayo ilileta gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube kuna mitandao mingine, baada ya tukio ambalo lilikuwa likionekana mtandaoni likimuonesha Mr. Pimbi comedian, jamaa aliweza kamatwa akapigwa pingu na kuletwa maeneo ya kituo cha polisi, kituo cha kati. Lakini leo Mr. Pimbi ameweza kuachiwa kwa dhamana na aliyoko mbele yako ni blaza ambaye amekuja kumtoa Mr. Pimbi hapa kituo cha kati, kituo cha polisi. Tunakwenda kuzungumza naye moja kwa moja hapa. E bwana blaza, mambo vipi?
Mambo fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Poleni sana kwa mikasa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Tufahamu wewe ni nani?
Mimi ni mjomba wake na Mr. Pimbi.
Au ni mjomba Mr. Pimbi?
Mimi ni mjomba wake na Mr. Pimbi.
Tukio gani ambalo Mr. Pimbi alilifanya hadi kupelekea kukamatwa na kuwekwa pingu na kuletwa hapa kituoni?
Hiyo siwezi kuizungumzia. Hiyo siwezi kuizungumzia na ikifikia wakati itazungumziwa. Lakini sisi alhamdulillah Mr. Pimbi yuko uraiani sasa hivi. Tumemtolea dhamana, kwa hiyo tuko naye sasa hivi, tunamshukuru ndugu yetu, tuko naye karibu basi.
Mr. Pimbi ni mwigizaji maarufu nchini Tanzania na watu wengi wanamfahamu, wangependa kufahamu na walitamani sana kufahamu tukio ambalo lilimkumba Mr. Pimbi. Sasa unaposema kwamba huwezi kulizungumzia kidogo, unawapa kigugumizi na unawachanganya pia mashabiki wa Mr. Pimbi ambao muda mwingi wanafuatilia kazi zake.
Ndugu mwandishi, mimi naelewa nini unazungumza. Lakini mimi nasema ili swala la Mr. Pimbi litazungumzwa, lakini siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi. Siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi, lakini wakati utakapofika Mr. Pimbi kila kitu kitajulikana. Mimi siwezi kuongea chochote.
Ndio wakati huu, kwa sababu tumeona Mr. Pimbi tayari umeshamtoa na ameshatoka hapa kituoni na umemwekea dhamana.
Sasa mwandishi, hapa ni kama unalazimisha ni mimi niongee. Mimi nimesema kwamba Mr. Pimbi ana uongozi wake. Sawa? Mr. Pimbi ana uongozi wake, ana taratibu zake za kisanaa, ana taratibu zake za kikazi, wao wataongea. Sisi kama ndugu tumeshukuru ndugu yetu yuko uraiani kwa sasa hivi. Basi
Labda ile siku ya kwanza ambayo Mr. Pimbi alikamatwa na akafungwa pingu, wewe ulikuwa naye ama ulikuwa katika mazingira gani?
Mr. Pimbi amekamatwa akiwa katika shughuli zake zingine, hatukuwa wote. Alikuwa kwenye shughuli zake zingine kabisa. Ana harakati zake, ana biashara zake, ana mambo yake, wamemkamatia katika harakati zake za kutafuta riziki. Lakini hatukuwa naye.
Huko ndiko alikamatwa.
Huko ndiko alikamatwa. Na hapa alikuwa na kazi karibia 3-4, kwa sababu alinipigia mara ya mwisho simu akaniambia, mjomba, mimi bwana kuna kazi bwana hivi na hivi, huwa tunaongea sana. Kwa sababu hata mimi alivyokamatwa iliniuma. Iliniuma sana. Kwa hiyo huwa tunawasiliana, tunaongea, na alikuwa ameniambia yani kabla nyuma, kabla ya hiyo siku ambayo tukio linamtokea la kukamatwa, alikuwa ananiambia, na baadhi ya program zake alikuwa ananiambia, kwa sababu Mr. Pimbi ni mpambanaji sana. Kwa hiyo sisi huwa tunawasiliana, mimi kama mjomba wake tunaongea, mjomba hivi, mjomba hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema hizo, kusema kwamba ni kitu gani mimi nizungumze kuhusiana na Mr. Pimbi, hayo mengine ndio maana nasema mufuate uongozi wake. Uongozi unajua wa kazi zake.
Wewe ni mjomba na unafahamu kabisa maisha ya Mr. Pimbi, harakati za Mr. Pimbi zote unazifahamu. Labda Mr. Pimbi ni mtu wa aina gani?
Mr. Pimbi mimi ninachofurahi kwanza ni mcheshi. Mr. Pimbi ni mtu anayeongea ukweli. Anapenda sana kuongea ukweli. Anapenda kuongea ukweli. Yaani mtu sijui akuogope, hawezi kuogopa. Huwa anapenda kuongea ukweli. Kwenye ukweli ni ukweli na hapendi mtu aonewe. Ndo mara zote sisi tunaishi naye katika kategori hiyo. Anapenda kuwa mstaarabu, ni mcheshi, watu tunafurahi. Hata akija mtaani kila mtu unamuona anamfurahia. Lakini hapendi sana uonevu mara nyingi.
Wewe ni mjomba Mr. Pimbi, labda kwa haraka haraka watazamaji wangeweza kufahamu hili ni tukio la ngapi kumkumba Mr. Pimbi?
Matukio yapo. Matukio yapo. Lakini hili ni kama katika matukio makubwa, hili ni kama tukio la pili. Kama la pili, kwa sababu huwa hana matukio ya hivyo, lakini ni hivyo kwamba ni kama tukio la pili kwenye kichwa changu ambalo ni kubwa, ambalo hata sisi ndugu familia limetushtua kama tukio la pili.
Tukio kubwa ndo hili hapa la kupigwa pingu
Hili ni kubwa. Hili ni kubwa sana. Alafu Mr. Pimbi karibia 68% si tunamtegemea, usimuone vile.
ni familia.
Kwenye familia tunamtegemea sisi.
Labda tukio la kwanza ambalo lilimkumba Mr. Pimbi ilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam ama ni mkoani?
Sitaki kuzungumzia hayo mambo, yashapita, na hata nikizungumzia unanipa uchungu, kwa sababu sisi na ndugu yangu tunajua ni mangapi tunapitia. So kila kitu paka nizungumzie, unanirudisha nyuma. Kuna vitu vishapita, acha vipite. Siwezi kuongea chochote.
Lakini miaka mingapi imepita mpaka leo hii Mr. Pimbi anakutwa na tatizo hili?
Ni muda kidogo. Ni muda kidogo. Ni muda kidogo.
Wewe ni mjomba, unaishi hapa Dar es Salaam ama umetoka mkoani kwa ajili ya kuja kumsaidia Mr. Pimbi kutoka kituo cha polisi?
Hapana. Niko hapa lakini mimi na Mr. Pimbi hatuko karibu sana kusema kwamba tunaishi sehemu moja. Lakini kwa wiki lazima tukutane mara mbili, mara tatu, kwa sababu yeye ni star, ni msanii mkubwa. Mara yuko anafanya kazi zake za sanaa huku, mara yuko Arusha, mara yuko Moshi, mara yuko huku. Yuko na ratiba zake, sio kwamba muda wote tutakaa naye. Lakini anapopata nafasi lazima aje nyumbani na tuzungumze. Na akija huwa anapenda kutuita ndugu, tunafurahi kwa pamoja, ananunua kama ni chakula, kama ni vinywaji, tunakula kwa pamoja. Hiyo ndio roho yake Mr. Pimbi.
Lakini baada ya Mr. Pimbi kukamatwa ama kukutwa na tukio hili la kuwekwa kituo cha polisi hapa, watu wengi wameweza kufurahi kweli kweli. Watu wanasema bwana, afadhali Mr. Pimbi kakamatwa. Unadhani vitu gani ambavyo vimepelekea watu wengine kuweza kufurahia Mr. Pimbi kukamatwa na polisi?
Unajua mara zote mtu anayeongea ukweli kuna watu huwa wanampinga. Hata tukirudi hata katika vitabu vya dini tumzungumzie Yesu. Yesu ni mtu aliyokuwa ananyoosha, anatuweka katika njia ambayo iliyokuwa sawa. Lakini watu hatukumwamini. Tulimuumiza. Kwa hiyo mtu anaongea ukweli wanamuona mbaya. Lakini ukichunguza ni vitu vya ukweli anavyoviongea, anavyovizungumza Mr. Pimbi. Mimi ndivyo ninavyoelewa. Mtu ukiongea ukweli watu wanakuchukia, na ndivyo Watanzania tulivyo. Ndivyo Watanzania tulivyo.
Wewe ni mjomba, labda umejifunza nini baada ya Mr. Pimbi kuletwa hapa kituo cha polisi na umemwekea dhamana kabisa? Kitu gani ambacho umejifunza zaidi?
Nitaongea naye, nitamwambia tu hawaepuke hawa watu. Japo yeye anapenda sana kuongea ukweli. Mara zote ndio hizo. Na mtu anayemfurahisha katika nafsi yake, sio kumfurahisha, anayeona ana akili ya kufanya kitu fulani, huwa yeye hawezi kuacha kumtupia sifa. Lazima ataongea. Ndivyo alivyo Mr. Pimbi. Hata wasanii wenzake katika mambo yao ya sanaa huwa anasema kabisa mtu fulani, bwana mtu fulani anafanya vizuri, hata mimi napendezwa. Yaani ni mtu ambaye anapenda kitu kizuri. Ndio mara zote tunaishi hivyo.
Unamuita mzee wa busara, mzee wa fact, Mr. Pimbi.
Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Yaani huo ndo uhalisia wake. Huo ndo uhalisia wake. Yaani watu watapinga lakini uhalisia wake ndo huko hivyo.
Bwana mjomba wa Mr. Pimbi, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu kukamatwa kwa Mr. Pimbi. Umezungumza kwa busara, kwa hekima zako zote, mpaka naona kabisa machozi kama anataka kukutoka baada ya Mr. Pimbi kuweza kukamatwa na polisi. Neno lako la mwisho sasa kwa Mr. Pimbi, kwa sababu sasa hivi ameshatoka hapa kituo cha polisi kwa dhamana. Neno lako sasa kwa Mr. Pimbi.
Mimi neno langu la mwisho, cha kwanza kabisa nataka kuwainua mashabiki zake Mr. Pimbi waweze kukaa naye kwa uzuri na wamuelewe vizuri Mr. Pimbi ni kitu gani anamaanisha. Mimi nimeongea vichache, ila yeye ataongea vingi. Hapo ndo atakapoonesha kwamba ni kitu gani yeye anakikusudia au ni nini atakiongea na wenyewe wafahamu mashabiki zake. Unajua kuna vitu vingine vinamdidimiza mtu. Mr. Pimbi ni msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa. Yaani watu hawajui tu, lakini Mr. Pimbi ni msanii mkubwa. Chunguzeni vizuri. Angalieni kazi zake. Mr. Pimbi anajua. Anajua, mimi namsifia kwa sababu anajua. Na mimi jicho la kuangalia ninalo. Mr. Pimbi ni msanii mkubwa. Kwa hiyo utakapoongea naye atazungumza vingi zaidi. Mimi yangu ni hayo tu.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Shukrani.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?